Sana. Na kusalimu tena kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ni wakati mwingine tena mzuri ambao ninakusalimu kwa jina la Yesu. Yesu ni mwaminifu, bado anatupenda, bado anatamani kuona tukimpendeza yeye na kutenda mambo yanayompa yeye sifa, heshima na utukufu. Basi siku ya leo tena ninao ujumbe ambao natamani niweze kushare na wewe rafiki yangu mpendwa, niweze kukushirikisha, tuweze kujifunza kwa pamoja ujumbe mzuri sana, ujumbe ambao unasema imani. Ujumbe huu unasema imani. Imani ni nini? Imani ni kitu gani? Hebu twende pamoja tuweze kujifunza. Na definition ya imani tunaipata kwenye kitabu kile cha Waebrania ile sura ya 11. Huu ndio mstari ambao unasimama na kuzungumza imani kinagaubaga, yani definition ya imani tunaipata kwenye kitabu cha Waebrania ile sura ya 11 na mstari ule wa kwanza. Na katika ile sura yote tunaona mifano mingi sana ya watu ambao walitembea kwa imani. Na mwandishi wa kitabu cha Waebrania pale chini kidogo kwenye sura ile ile anazungumza kwamba angeweza kuandika watu ambao waliishi maisha ya imani wengi, lakini anasema nafasi na majira hayatoshi. Hayatoshi. Ni watu wengi sana ambao waliishi kwa imani ya kumtumaini Mungu, ya kumtegemea Mungu, na Mungu akajidhihirisha, akatenda sawasawa na imani yao, ambayo imani hiyo waliiweka kwa Mungu. Twende tusome neno hili la Mungu. Biblia inasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Ya mambo yatarajiwayo. Yaani imani ni mambo yatarajiwayo. Anaendelea kusema ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hiyo ndiyo definition ya imani. Imani, anasema imani ni hakika ya mambo yasiyoonekana. Ni bayana ya mambo. Anasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuumba kitu katika ulimwengu wa roho. Imani ni kuumba kitu katika ulimwengu wa roho, kitu ambacho ni non tangible, unakifanya kinakuwa tangible katika ulimwengu wa roho. Non tangible unaifanya inakuwa tangible katika ulimwengu wa roho. Yaani imani nimeipa definition ambayo inasema imani ni sawasawa na mtu ambaye yuko Bagamoyo, yaani physically yuko Bagamoyo kabisa, lakini anajiona yuko Kariakoo, yuko mtaa wa Kongo, yuko Kariakoo sokoni. Hiyo ndiyo imani. Unajikuta uko eneo fulani, uko Kariakoo, lakini wakati huo uko nyumbani. Imani, unajiona umekula, umeshiba, wakati huo hata unga ndani hamna, maharage hamna, sukari hamna, lakini unatumaini kwamba baada ya muda fulani chakula kitapatikana, na wakati huo haumtegemei kwamba kuna fulani anakuja. Hapana. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unajiona huko Kariakoo, wakati huo upo Bagamoyo. Hiyo ni imani. Hebu twende pamoja tuendelee kujifunza.
Imani inakujaje? Imani inakujaje? Imani inakujaje? Kitabu kile cha Warumi sura ya 10 na mstari ule wa 17, Biblia inasema ya kwamba basi imani chanzo chake ni kusikia. Basi imani chanzo chake ni kusikia. Imani chanzo chake ni kusikia. Hebu twende tuangalie, anasema ni kusikia nini? Na kusikia huja kwa neno la Kristo. Na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani huja kwa kusikia. Kwa kusikia nini? Kwa kusikia neno la Kristo, ambalo ndicho chanzo cha imani, ambalo ndicho chanzo cha imani yako, yangu na ya mtu awaye yoyote. Imani inakuja kwa kusikia neno la Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tunajifunza na kuona kwamba imani ni kujiona uko mahali fulani, ni kujiona ni mzima lakini bado unaumwa, ni kutumaini kwamba Mungu amekwisha kuniponya. Wakati huo umelala, uko tabani, hali ni mbaya, lakini wewe in spiritual unaona kwamba mimi mpaka sasa ni mzima, siumwi, sina changamoto, niko huru kabisa. Hiyo ndiyo imani. Ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yale yasiyoonekana unayafichua katika ulimwengu wa roho, unakuja unayahozi, unayaweka hadharani kwamba sasa unaanza kutembea naye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuendelee mbele kidogo hapa. Biblia inasema imani huja kwa kusikia, kwa kusikia neno la Kristo. Neno ni nani? Neno ni Kristo mwenyewe. Tukisoma kwenye kitabu kile cha Yohana 1:1, anasema hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwako kwa Mungu. Hebu tusome neno la Mungu linasemaje? Linasema kwamba hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwepo kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. Neno ni Kristo mwenyewe. Neno ni Kristo mwenyewe. Na imani inakuja kwa kusikia nini? Neno la Kristo. Imani inakuja kwa kusikia neno la Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kama imani inakuja kwa kusikia neno la Kristo, je, imani yako unapaswa kuijenga wapi? Kama imani inakuja kwa neno la Kristo na neno ni Kristo mwenyewe, je, imani yako unapaswa kuijenga kwenye msingi gani? Imani yako unapaswa kuijenga wapi? Imani inakuja kwa kusikia, kwa kusikia neno la Kristo. Je, imani yako unapaswa kuijenga wapi? Tunaona watu waliojenga imani yao, ambayo mwandishi wa kitabu cha Waebrania amewapitia na kuzungumza habari zao. Wako wengi sana. Wako kina Nuhu, wapo kina Ibrahim na wengine wengi. Ukisoma ile sura ya 11 unaweza ukaona mifano mingi sana ambayo mwandishi wa kitabu cha Waebrania Ameizungumza na kuitolea ufafanuzi mzuri sana, na mpaka inafika mahali mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema kwamba nafasi ya muda hautoshi, angeweza kuwazungumza wote, akawataja na wengine wawili watatu ambao anasema kwamba angeweza kuwataja wote, lakini majira akasema na muda havitoshi. Lakini nipende tumwangalie mtu mmoja ile Waebrania sura ya 11 na mstari wake wa 17. Maneno ya Mungu yanasema, kwa imani Ibrahimu alijaribiwa, kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanaye mzaliwa pekee, na yeye mzaliwa pekee. Tu hapa ukisoma hii sura yote unaweza ukaona mifano mingi sana. Baada ya Ibrahimu kupokea ujumbe wa kumtoa mwanaye wa pekee, baada ya Ibrahimu kuambiwa amtoe mwanaye wa pekee, aliweka imani yake kwa Mungu ambaye alimpa ujumbe huo. Aliweka imani yake kwa Mungu ambaye alimpa huo ujumbe. Ibrahimu hakuweka tumaini lake kwa mtu yoyote. Ibrahimu hakuweka tumaini lake au imani yake kwenye kitu chochote. Ibrahimu akaweka imani yake kwa Bwana. Nuhu baada ya kuambiwa aijenge safina, Nuhu hakuweka imani yake kwenye kitu chochote. Nuhu aliweka imani yake kwa Bwana, na watu walimbeza, watu walimdhihaki, watu walizungumza maneno magumu, lakini Nuhu aliliamini neno lile ambalo Bwana alizungumza naye. Aliliamini neno ambalo Mungu alizungumza naye, akiamini ya kwamba huyu aliyezungumza sio mwongo wala sio mwanadamu, lazima atafanya. Sijui wewe rafiki yangu unakwama wapi? Sijui wewe rafiki yangu unaferi wapi? Imani yako umeijenga wapi? Yawezekana imani yako umeijenga kwenye vitu ambavyo vinaweza vikaoza na kuharibika. Yawezekana imani yako umeijenga kwa wanadamu. Yawezekana imani yako umeijenga kwa watumishi wa Mungu ambao hata wao siku moja watakufa, na endapo kama umeijenga kwa mwanadamu, siku akifa nini kitatokea? Siku akiondoka nini kitatokea? Aheri leo uchukue maamuzi ya dhati, imani yako uiweke kwa Mungu, imani yako uijenge kwa Mungu ambaye anasema ya kwamba yeye ni jana, leo na hata milele. Jenga imani yako kwa Bwana, itakusaidia sana. Wakati naumwa ugonjwa wa kansa, niliinua kiwango changu cha imani, nikaweka tumaini langu kwa Bwana. Hata mchungaji ambaye alikuwa akinichunga kwa wakati huo, sikumweleza nini kilichokuwa kinaendelea, na watu wengi sikupenda kuwaambia, maana nilitumaini ya kwamba hata nikiwaambia bado hawatanisaidia. Ikiwa madaktari wenyewe walishauriana wakaona kwamba endapo kama nitachoma mionzi ninaweza nikapata mental disorder au nikapoteza maisha. Madaktari walijadiliana ambao wana taaluma. Je, mtu mwingine ambaye hana taaluma nikimwambia nini kinaweza kikatokea? Wangeweza kushusha kiwango changu cha imani. Nikainua kiwango changu cha imani. Hata mke wangu ilifika mahali akawa ananiambia kwamba mume wangu, inakuwaje unakataa matibabu? Nilifika Muhimbili nikiwa na kaka yangu ambaye tumeoa pamoja.
Wakati tumefika Muhimbili, nilikataa kitanda, kaambia siko tayari kulazwa, niachieni niende, nipangieni. Waliponipangia kitanda nilikataa, nikawaambia nipangieni kliniki. Waliponipangia kliniki, niliendelea kumwomba Mungu, niliendelea kumsihi Mungu mpaka siku ambayo walikuwa wamenipangia ilikuwa ni siku ya kliniki. Nilienda, na nilipoenda nilikutana na madaktari. Kilichoendelea siku ile, muda hautoshi, ningeweza kukueleza, lakini nikawaambia nipangieni tarehe tena. Nilipoenda mara ya mwisho, mara ya tatu, nikawaambia siko tayari tena kuendelea na matibabu. Kwa sababu gani? Niliinua kiwango changu cha imani na kuweka tumaini langu kwa Bwana, nikiamini ya kwamba Mungu aliyetenda kwa wengine hataniacha. Nikasimama na andiko la Kutoka ile sura ya 15 mstari wa 26. Bwana akanitokea, Bwana akanionekania, Bwana akaniponya na kutakasa mwili wangu, na kutakasa mwili wangu. Nasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia neno la Kristo, neno la Kristo, neno la Kristo. Sijui umeweka imani yako kwenye nini? Sijui imani yako umeweka kwa watu gani? Imani yako unapaswa kuiweka kwa Bwana. Imani yako unapaswa kuiweka kwa Mungu. Imani yako unapaswa kuiweka kwa Mungu wetu aliye hai, yeye asiyezimia, yeye asiyelala, yeye asiyesinzia, yeye asiyesahau, yeye ambaye hatingwi na majukumu, yeye asiyekufa. Weka imani yako kwa Bwana. Weka imani yako kwa Bwana. Acha kuweka tumaini lako kwenye vitu. Acha kuweka tumaini lako kwa watu. Kuna siku utapoteza matumaini ya kile unachokiamini, kwa sababu imani yako haujaijenga mahali sahihi. Mungu akubariki sana. Naitwa Mwinjilisti Shukuru Boyi. Karibu endelee kufuatilia vipindi vyetu. Karibu uendelee kufuatilia vipindi vyetu. Nimekuwa nikimwona Mungu akiwagusa na kuwaponya wengi kwa jina la Yesu. Hata wewe Bwana anakwenda kukutokea. Kabla sijamaliza, niombe na mtu mmoja sasa ambaye uko mahali, uko katika hali ya sitofahamu. Bwana anakwenda kugusa maisha yako. Fumba macho mahali ulipoweka mkono wako kifuani. Sasa twende tuombe. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya wakati na saa hii Bwana. Baba, naomba rehema na toba juu ya mtazamaji huyu ambaye anafuatilia kipindi hiki, e Bwana. Baba, yaguse maisha yake, Baba, gusa mwili wake, gusa familia yake, gusa watoto wake kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba, waponye, Baba, wagange, ganga miili yao Bwana, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba, umejitambulisha kama moto, nami naagiza Bwana moto wako ukateketeze na kuharibu kazi zote za shetani kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Magonjwa ya kansa, HIV na kila aina ya magonjwa kwa jina la Yesu yakanyamaze kimya. Maumivu ya mgongo, maumivu ya kila aina kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba mponye, Baba mgange, atengwe mbali na mateso, atengwe mbali na kuonewa, atengwe mbali na kila hila za yule mwovu ibilisi. Mishale yote ya adui shetani haina nafasi, haina mamlaka, haina kibali. Bwana anatarajia kusikia shuhuda za matendo yako makubwa kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninasema asante kwa ajili ya uponyaji, asante kwa ajili ya uzima, asante kwa ajili ya afya, asante kwa ajili ya kuganga, asante kwa ajili ya kuinua, asante kwa ajili ya uponyaji katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Na wote tuseme amen. Ubarikiwe sana rafiki yangu. Unaweza kutuma shuhuda yako sasa kwa akaunti hii hii, jinsi Mungu ambavyo amekutendea kwenye maisha yako na kile Mungu amefanya katikati ya maisha yako. Natarajia kuona shuhuda nyingi sana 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 ambazo Bwana amefanya. Nimemwona Mungu akitenda maajabu, ametenda mambo ya kushangaza. Ninayo kila sababu ya kumtukuza na kumwabudu Mungu aliye hai, na sio vitu wala sio watu. Ubarikiwe sana. Naitwa Mwinjilisti Shukuru Boyi. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri. Endelea kufuatia vipindi vyetu.